Asifiwe. Ninakusalimu kupitia jina la Yesu. Basi nikuombe usimame hapo ulipo, twende tukafungue ibada yetu asubuhi ya leo. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe tena, ila ni wewe, imba ni wewe, ni wewe Kiongozi wa sifa, karibu.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Kabla sijamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa, nitoe utaratibu wa waimbaji wa kwaya. Tutaanza na Mitanga Bendi, wimbo mmoja. Watakuja Ebeneza, watapata ushirikiano, Sayuni watamalizia. Naomba ile Mitanga Bendi mpeleke pale kwa ajili ya kujiandaa. Bafunike macho. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi cha sifa. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, wewe ni mfalme wa ajabu, Mungu wetu uliye mkuu. Nazo shukurani nyingi mbele ya kiti chako cha enzi, maana umetupa kibali tuwemo tena hemani mwako asubuhi njema. Mungu, kwa neema ambayo umetupatia asubuhi hii kwa ajili ya kukuabudu na kukuinua wewe mfalme wa mbingu na nchi, maana wapo wengi walitamani kuiona siku kama hii wawemo nao hemani mwako, lakini Kristo hajapata nafasi ya kuingia hemani mwako. Wamekutana na adha mbalimbali katikati ya maisha yao, lakini sisi umetupa kibali, Mungu wetu uliye hai. Bwana majeshi, tamaraki mahali hapa, Mungu wetu uliye mkuu. Tunapoanza kipindi hiki cha uimbaji, Bwana ukaanze pamoja nasi. Roho Mtakatifu akatawale mahali hapa, akatuhudumie Mungu wetu uliye hai, kamhudumie kila mmoja aliyoko hemani mwako, akakusifu na kulitukuza jina lako, maana unastahili sifa, Baba yetu uliye mwema. Nami niliyesimama madhabahuni pako, mimi ni chombo tu Jehova, ukanitumie kama jinsi upendavyo wewe, nikakusifu na kulitukuza jina lako. Tunajiacha mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina. Karibuni.
Yesu unapokuja kwako najua mimi ni mshindi tu, japo hali ya sasa haionyeshi kushinda kwangu, hata kujibiwa maombi bado sitarudi nyuma, mimi nakuamini Yesu, nakung'ang'ania. Sitasikia wazazi wangu, mke, mume na marafiki, majirani, mimi nakung'ang'ania. Na Ayubu naye hakumsikiliza mke wake, alimsikiliza Mungu akashinda. Wewe ni baba yangu, yani ni Muumba wangu tu, tena niwe nguzo yangu, takung'ang'ania.
Yesu uende nasi, utufundishe. Yesu, kwa neema yako uwe Bwana, maskani yako. Yesu uende nasi, usituache Bwana.
Ee Bwana Mungu Mwenyezi, mzee wa siku, Yesu Kristo Baba wa milele, tunakushukuru mno na kujivunia wewe kwa kuwa u mwenye rehema na msamaha kwetu wanadamu. Tunakiri ni kweli Mungu kwamba sisi na kizazi chetu katika dunia tumekuasi wewe kwa matendo yetu mabaya. Tunaomba rehema Baba, utusamehe dhambi, makosa na maovu yetu, utufutie mashtaka na kutuepushia mbali na ghadhabu ya hasira yako. Tutengeneze kama upendavyo, tuponye, tuokoe na kutufanya maskani yako takatifu, ili tuyatimize makusudi yako ambayo kwayo umetuweka duniani. Amen.
Utubebe Yesu, urithi wako. Yesu uende nasi, utufundishe. Yesu, kwa neema yako uwe Bwana, maskani yako. Yesu uende nasi, usituache Bwana.
Wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, ni kutengwa na dunia. Wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, nimetengwa na dunia. Wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, ni kutengwa na dunia. Wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, wokovu ni kutengwa, ni kutengwa na dunia. Haleluya, Bwana Yesu, umenifanyia wokovu, na sasa nimeokoka, nimetengwa na dunia. Haleluya, Bwana Yesu, umenifanyia wokovu, na sasa nimeokoka, nimetengwa na dunia.
Funika macho yako. Sifa za moyo wangu na kuabudu, uliniumba nikuabudu na kuabudu, Ee Mungu Shemasi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi ni wakati mwingine, wakati mzuri kwa ajili ya matoleo. Andaa sadaka yako kwa ajili ya kumtolea Bwana asubuhi ya leo. Na katika ibada ya leo tutakuwa na sadaka za aina mbili kama ilivyo kawaida. Sadaka ya kwanza itakuwa sadaka kwa ajili ya ibada na sadaka ya pili itakuwa kwa ajili ya ujenzi. Amina. Basi kwa wakati huu niwakaribishe kwaya ya ushirikiano kwa ajili ya wimbo. Karibuni sana.
Mzee wa zamu aweze kuendelea. Karibu.
Hebu tumshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya ibada ya sifa nzuri ambayo imepita. Naamini kabisa umebarikiwa na ibada nzuri ya sifa ambayo imepita. Amina. Basi ni saa ya wageni wetu. Wewe ambaye ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kufika katika kanisa letu, nikuombe upunge mkono wako. Amina. Tusimame pia, punga mkono huku ukiwa unasimama, alafu chukue hatua ya kufika huku mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Amina. Tufike huku mbele kwa ajili ya kulisalimia kanisa. Utataja jina lako na pia umetokea wapi na kwa sasa hivi uko wapi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Aaron Kilwanji. Mimi niko magereza tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu kuwa nanyi siku ya leo. Mimi kwenye ibada huwa nasali mjini, lakini leo nimeamua kusali na nyie. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Sadoki Hamisi, ni mume wa mke mmoja, nimetokea Morogoro, na kabla nakaribia mwaka nilikuwa maeneo ya Msalato nafanya kazi ya airport. Huwa nilijitahidi kutafuta nafasi kwenye ibada, nilikuwa nashindwa, lakini leo Mungu amependeza kushiriki pamoja nami katika siku njema ya leo. Barikiwe sana. Natokea katika kanisa la FPCT Kihonda, Morogoro. Karibuni sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Naitwa Mama Himba au Mama Nankana, huyu mama aliyesimama karibu yangu. Natokea Dar es Salaam, nasali CAG Calvary Assemblies of God. Nimekuja tu kwa sababu binti yangu alikuwa na sherehe ya graduate masters, nikalazimika kuja. Lakini pia nawapenda, hata isingekuwa hii sherehe siku moja ningekuja kusali na nyinyi pia. Wanawasalimia Dar es Salaam, wanawapenda. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Naitwa Mariamu Amos Renjila, ni mtoto wa Mama Ida wa pili. Ninatokea Dar es Salaam katika kanisa la EAGT chini ya mchungaji George Mgoela. Nimeokoka na mpenda Yesu. Takuwa pamoja nanyi kadri Mungu atakavyoniongoza.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Kwa majina naitwa Melisiana Elisha, nimetokea Morogoro, Mwanza kanisa FPCT. Kwa sasa nimefikia kwa mzee Ramcha Mbuna kama anayemfahamu. Barikiwe.
Mungu awabariki wageni wetu. Kanisa letu linaitwa EAGT Msalato kwa mchungaji wetu Hosea Ngoja. Karibuni sana. Amina. Ni nafasi yako wewe uliyekuwa umesafiri na umeweza kurudi ukiwa mzima. Karibu kwa ajili ya kulisalimia kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Nawasalimu katika jina la Bwana. Niliaga hapa Jumapili iliyopita kwamba nasafiri. Kweli nilisafiri usiku ule ule, namshukuru Mungu nilienda Dar es Salaam, nimerudi salama. Asanteni kwa maombi yenu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Samahani mzee wa kanisa, sikuomba nafasi ya ushuhuda. Samahani kwa kuinterrupt.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba nitoe shukrani zangu za pekee kwa Mungu. Siku ya Ijumaa nilikuwa na graduation yangu ambayo ilikuwa ya kuhitimu mafunzo ya masters. Bwana Yesu asifiwe. Nalishukuru kanisa mnapoombea watakatifu wa mahali hapa, na mimi mmenigusa, nimefanikiwa. Mungu awabariki. Na mshukuru mchungaji kwa maombi na mchungaji na wazee wa kanisa wote na mashemasi. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninashuhudia matendo makuu ambayo Mungu amenitendea. Kwa kweli ilikuwa sio kazi rahisi, lakini Mungu ameniwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba familia yangu mje hapa tumshukuru Mungu pamoja. Amina. Acha niyatangaze matendo makuu ya Mungu ambayo amenifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninyi ambao mnasoma, mnajua jinsi ambavyo sio kazi rahisi, unakumbana na mambo mengi, iwe ni sekondari, primary mpaka chuo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni hatua kubwa sana Mungu amenitendea na amenifanikisha. Mungu awabariki sana.
Amina. Pia hata sisi familia nzima tunashukuru kwa hiki ambacho Mungu ametenda kwa mtumishi wake, lakini naamini kwamba ni maombi ya watakatifu, maana sisi tunategemezana hasa kwa maombi. Unaweza ukawa unaomba wewe hujui haya maombi yanamgusa nani. Kwa hiyo katika maombi yako yako mambo mengi ambayo yanafanyika kwa watakatifu. Vile vile baba na mama, Mungu awabariki mno. Mungu awabariki sana kwa hili, kwa kweli tunamtukuza Mungu. Pia kwa nafasi ya pekee pia nakushukuru mama yetu kwa kuja. Asante sana. Ungeona tu kwamba inatosha, lakini ukaona bora niende nikafurahi na wao pamoja. Basi Mungu awabariki sana.
Amina. Mungu awabariki. Basi mimi kufika hapa nimefika mwisho. Nikuombe utege sikio lako, nimlete kwako katibu aendelee na matangazo.
Amina, mbarikiwe. Basi nazo sababu za kumshukuru Mungu kuwaona watu wa Mungu mkiwepo nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Amina. Basi ni muda mwingine wa matangazo. Utege sikio lako kwa ajili ya kusikiliza matangazo yetu yanayoanza wiki ya kesho. Haleluya. Amina. Basi kabla sijaendelea, michango siku ya Ijumaa na msimamizi wa mkesha huu atakuwepo baba mchungaji. Wahubiri ibada ya Kiingereza siku ya Jumapili, mhubiri atakuwepo Albert Mwashitafikiri, watoto miaka 7 hadi 8 Neema Yosam, watoto miaka 9 hadi 11 Riziki Nyange, na watoto miaka 12 na kuendelea atakuwepo Albert Mwashambwa. Tangazo namba 2, ushauri wa kichungaji pamoja na maombezi ni siku ya Jumanne saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, Alhamisi saa 4 kamili asubuhi hadi saa 7 mchana, na siku ya Alhamisi saa 10 kamili ibada za kanisa takuwepo zinaendelea na vipindi, na siku ya Jumamosi ni mazoezi ya wanakwaya. Tangazo namba 3, viongozi wa zamu. Mzee wa zamu atakuwepo Neema William, Mashemasi atakuwepo Geoffrey Osera na Moses Jati. Tangazo namba 4, watu wa usafi atakuwepo Sofia Moses, Rose Godbless, Neema Yotham na Anna Leuna. Niombe kwa wale wa usafi, tunapokuwa tunafanya usafi mahali hapa kanisani, muda ule wa kubeti huwa tunapanga viti, yaani utakuta tunavirundika vinabebana kwa ajili ya kufanya usafi. Ukishamaliza niombe uvipange vile viti, usije ukavitawanya. Ukishamaliza unaacha hivyo hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo uwe mwaminifu, usipange vitu ukaviacha, yaani inaonekana kama usafi haujafanyika.
Sawa, wale wa usafi. Kwa hiyo unapopanga viti hakikisha tena umevirudisha sehemu vilipokuwa vipo, na Mungu atakubariki. Tangazo namba 5, viongozi wa sifa. Jumatano atakuwepo Tobieta Fikiri, Ijumaa atakuwepo Musa Sagudi na Jumapili atakuwepo Selina Agostino. Na tangazo la mwisho, niombe kundi namba 2. Baada ya ibada hii naomba mbaki kundi namba 2. Bwana Yesu apewe sifa. Kama unajua uko kwenye kundi namba 2, naomba usitoke. Ibada ikiisha naomba ubaki na Mungu atakubariki. Nimefika mwisho wa matangazo. Nikaribishe wewe uliochukua bahasha ya fungu la 10 ninapomleta baba mchungaji, karibu.
Bwana, bali ninashukuru. Niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Nini niseme nini Bwana, niseme nini Bwana, bali ninashukuru. Baraka umenipa, uzima umenipa, niseme nini Bwana, Baba ninashukuru. Funike macho yako mtu. Baba Mungu, tumekuja tena mbele zako siku hii na asubuhi hii ya leo. Moyo yetu inakuelekea wewe Bwana. Una vyote Mungu, tena kwako vyote vyapatikana. Amani inapatikana kwako, uzima wa kiroho unapatikana kwako, uzima wa mwili unapatikana kwako. Bwana Mungu mkuu, tunakushukuru kwa matendo makubwa ambayo umeyafanya, hasa kwa kila mmoja wetu aliyoko hapa. Umembariki baraka za rohoni, umembariki baraka za mwilini, umembariki kwa ulinzi mtu huyu, yeye na kila alicho nacho. Kwa sababu hiyo, Mungu wa uzima, watoto wako hujawapungukia, nao wamekuletea sadaka hizi nyumbani mwako siku hii. Wengine wametoa sehemu ya 10 katika vile vingi ambavyo Bwana umewabarikia, sadaka za shukurani na sadaka zinginezo zote zilizotajwa hapa. Bwana, watoto wako wanafanyia kazi neno lako ya kwamba tuwekee hazina mbinguni, mahali penye usalama zaidi. Bwana, tazama kila aliyetoa sadaka ya aina yoyote, maisha yake Mungu yakutana na baraka zako. Mkono wako wenye nguvu kae pamoja naye kumshindia na kumwongoza katika kila jambo zuri analokusudia kulifanya. Wabariki watoto wako, e Bwana majeshi, katika kazi zao za mikono, kazi zao za ofisini, popote watakapokuwepo Mungu kwa kazi zao, wewe Mungu uwepo kubariki na kutetea na kuinua. Kwa jina la Yesu Kristo Mfalme, asante. Maana umesema kama si wewe Bwana, hakuna hata mmoja angeweza kufanya lile alilolikamilisha. Pokea shukrani Mungu wa uzima. Asante kwa kuwa matoleo haya sasa ni yako. Na bariki sadaka hizi Mungu, uzitakase. Na Bwana, baraka zako zikae na watoto wako pamoja na nyumba zao. Nikiomba hivi katika jina la Yesu tuseme amen. Amina. Mungu atubariki. Wengine tuketi, tuketi, tuketi. Muda huu muda mzuri kabisa wa kumpa jirani yako mkono wa jirani hapo, mwambie Bwana asifiwe, mtumishi wa Mungu. Ulijisikiaje vibaya kwa sababu atakuja?
Samehe bure. Wewe. Tusamehe bure jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe tena. Nitamani nije nione jinsi ambavyo shamra shamra zipo, lakini pia tulikuwa tumesema, nakumbuka pale nyuma kwamba hata tu zile nini taji za ushindi. Watu wa Mungu, ninyi hamjabarikiwa mwenzetu wetu kupata ngazi gani? Nani kwa moyo mweupe anasema mimi nataka nimpe zawadi mama huyu, hiyo elimu nimpongeze kwenye elimu hii aliyokuwa anasoma. Yaani mtu kwa moyo mweupe. Mamitanga, njoo hapa mtumishi wa Mungu, sisi tulikosa kule kuja. Njoo tu hapa, mimi nataka tu nimpongeze kwa sababu huyu amepata ngazi nyingine ya elimu. Huenda tumpongeze. Lete kikapu hapa, watu wa Mungu wanaweza kumpongeza hata kama tukufika kule, naweza kumpongeza. Amen. Ngazi za elimu zinapanda, zinatoka hapo kwenda kule. Sasa hivi yuko masters, ndio? Kiswahili kabisa kinasema shahada ngapi? Ya pili. Shahada ya pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuweke kwanza tuelewane, maana mwingine anaanza kuyumba mawazo. Wewe usiumbe mawazo. Mimi nimesema mtu anayetaka kumpongeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatoa zawadi yako, unamshika mkono, mwambie hongera sana. Nafikiri na mimi wanangu wajukuu zangu watakuwa na masters. Basi hilo tu neno. Wewe sema tu hilo tosha, halafu wewe usiache kusema hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, weke mziki pale. Au mziki. Amen. Tumpigie makofi huyu. Kitendo cha haraka tu sana hapa. Kitendo cha haraka. Kitendo cha haraka. Naanza na ninyi sasa. Ninyi naona mnatulia sana. Wala mkosi kumpongeza huyu mama wa watu. Wote hapo. Kama huna, sikiliza. Yule anayesema hana hela anaileta baadaye. Kuandika karatasi tumbukiza hapa, andika jina na kiwango basi. Wewe andika tu jina na kiwango.
Mkono wako juu, mwambie Bwana. Jina lake ni Bwana. Come on.
Mwambie na mimi wajukuu zangu watapata nani?
Yeye ni Bwana wa mabwana na yeye anastahili. Bwana. Let me hear the church. Come on. Let me hear the church. Say, wewe ni Mungu, wewe
Mpongeze, mpongeze, mpongeze mtu wa Bwana. Yes. Naona hakuna hela sasa hivi, kuna hela kiwandani, mpongeze.
unastahili, unastahili. Jina lako ni Bwana. Waweza inua sauti yako zaidi kwa Bwana. Mwambie wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu.
Tunaendelea jamani, dakika chache.
Jina lako ni Bwana. Bwana wa majeshi ndilo jina lako. Hey, unastahili. Are you ready, guys? Come on. Wewe ni Bwana. Bwana mfalme wa
Tunaendelea, mtu wa mwisho mwisho kama yupo.
Bwana. Come on, everybody say.
Makofi jamani.
Unatawala
Yule aliyobaki apige hapa chap chap. Amen. Asante sana. Tupige makofi mengi mama. Mama bariki. Una mkoba. Una mkoba wa kuweka hizi kabisa. Una kamkoba au mfuko wa kuweka kabisa, tumwagie. Alafu ukishamwagie, baadaye uonane na hawa hapa. Kwa sababu humo kuna zingine tumeweka kwenye karatasi, tunatoa hela baadaye kidogo. Kwa hiyo uonane na hawa ili wachukue. Sasa mfuko uko wapi? Mwashamba, msaidie mama kuweka mfuko huo. Mwashamba huo hapo, mama anainua juu. Njoo mama yangu mimine.
Tumuinulie mikono yetu juu tumwambie
Mimina hapo.
umejivika.
Saidie
Bwana, Bwana,
Tena makofi ya kutosha. Wanasema ukiona elimu ni gari, jaribu ujinga. Wa elimu hii, ngoja jaribu ujinga. Ukijaribu ujinga ndio utaona kweli shughuli yake. Elimu ni
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Pungiane mikono. Amen. Bwana asifiwe. Mimi si mgeni sana, labda ni wachache ambao wanijui, lakini kuabudu mahali hapa ni siku ya kwanza. Ila mwaka jana nilikuja kwenye maombi ya siku 3, nilikuwepo hapa, ambaye waliokuwepo wananijua. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina yangu naitwa Catherine Kodiani Francis, ni mtumishi wa Mungu, nimetoka Farkwa, ila pale Farkwa ukifika unaelekea hivi tena, tunaita Mbugani. Bwana asifiwe. Ni kanisa la Free Pentecost. Yaani nilikotoka ni Free Pentecost, lakini sasa hivi namtumikia Mungu kanisa la Jubilee Pentecost. Bwana asifiwe. Ila hilo kanisa kwa sasa hivi kwa hapa halipo, tawi limetoka Mwanza. Bwana asifiwe. Ndio limeanza huko porini. Yule missionary alikuwa yeye kazi yake ni kupanda makanisa porini, anapanda vijijini kabisa, yani anaingia ndani ndani. Bwana asifiwe. Mimi ni FPCT, nilikuwa naabudu FPCT, lakini nyumba yangu ilikuwa inakaa huko porini kabisa. Kama ni boda unaenda kwa 10,000. Kwa hiyo niliabudu hapo miaka 10. Bwana asifiwe. Niliabudu miaka 10, lakini sasa hivi tunaungana na makanisa ya TAG, AGT, tunaungana nao pamoja kwa vile tawi langu bado halipo huko. Bwana asifiwe. Tunaungana na mchungaji Pierino kama mnamjua. Pierino tunaungana nao. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuko pamoja mahali hapo, ila wazazi wangu wote wanaabudu kwa Pierino. Bwana Yesu asifiwe. Nina mume mmoja na watoto 5. Karibuni Mbugani Farkwa.
Yes. Makofi hayo kwa mtumishi wa Bwana. Basi tunamshukuru Mungu. Fungua moyo wako, tuendelee tufukuzane na muda wetu. Na kwa wageni kabisa, kanisa letu kama alivyosema panaitwa Msalato. Kwa hiyo ukiandika kwenye simu yako kubwa EAGT Msalato, alafu kaenda kwenye YouTube, basi utakuwa unapata mambo yanayoendelea hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ibada zetu na mambo mengine ya muhimu basi utakuwa unapata. Kwa hiyo wale wenye simu janja, wageni mlioingia, jamani, sawa? Na ukiabudu nasi leo alafu ukasema tena ukachelewa kuja tena ukatembelea sehemu nyingine, basi unaweza kushirikiana nasi katika mambo mengi kwa njia hiyo ya kuangalia kupitia simu yako. Bwana asifiwe sana. Karibu sana mchungaji, ubarikiwe. Wamama wangapi mtaenda kuchunga? Wamama wanasema lazima na mimi nitakwenda kuchunga. Mnyosha hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe mama wa mchungaji kutoka Farkwa huko. Bwana anataka watenda kazi shambani. Mavuno mengi, watenda kazi wachache. Na tunazungumza au tunajikumbusha asubuhi ya leo kuhusu mawasiliano. Nimeona ni muhimu kukumbusha tena jambo kama hili, mawasiliano. Jumapili moja iliyopita kabisa, hii nyingine tulikuwa na mgeni, ile nyingine tulijikumbusha jambo fulani muhimu, lakini leo tunaenda kujikumbusha kuhusu mawasiliano na maandiko. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, alafu kama unaendelea kusoma unasoma na wa 28 hadi wa 30. Tunazungumza kuhusu mawasiliano. Tunajikumbusha kuhusu mawasiliano. Aliyefika kijana au yoyote anayeweza kusoma haraka, tusome tuendelee. Tuna dakika 45 ikiwezekana
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 30.
kwa mstari 26 peke yake, alafu ukipenda unasoma 28 na 30.
28. Okay. Mstari wa 26 unasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. 28.
Sawa.
Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mstari wa 30. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na chakula cha kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu.
Tuombe tena. Mungu tosha. Humo ndani tunaongea vizuri, haleluya. Tunaongea vizuri. Tumishi, barikiwe na Bwana. Kwanza tunafika kule mbele tutaongea. Mwanzilishi wa mawasiliano ni Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ndio ameanzisha mawasiliano. Sasa tunashangazwa kama kutatoka mtu mwingine ananuna. Hata kanisani anaona kuna mtu mwingine nitaenda tu kusali lakini sina haja ya kusalimiana na wapendwa. Sina haja kwanza. Mwingine anasema nitaenda tu kusali, nitakuwa tu hapa nyumbani, baba ameoa na mke wake, anasema wewe, mimi asubuhi simsalimi wala naondoka, sina haja ya kumuuliza kwamba tutakula nini au nini, atajua mwenyewe. Kwa hiyo anaenda ana shida huko, anakuja hata hodi yenyewe anaweza asipige. Unashangaa tu kiatu kimegonga ndani, huyu ameshaingia. Sasa nani ataniuliza hapa, mimi ndio baba nyumba? Hiyo biashara mbovu. Hiyo nini? Lakini baba alitakiwa awe na mawasiliano mazuri na familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwanzilishi wa mawasiliano au hiyo habari ya kuchukua au kuambizana mambo ni Mungu, ndio yeye amefanya hivi. Kwa hiyo Mungu, kwa hiyo ana uwezo wa kuwasiliana na kila kitu. Kwa hiyo ni kitu kimenishangaza. Mungu ana uwezo wa kuwasiliana na kila kitu na kikamsikiliza. Mungu, hebu mwambie mwenzako, Mungu ana uwezo wa kuwasiliana na kila kitu na kikamsikiliza. Achilia tu kwamba anaweza kuwasiliana na sisi watu, lakini Mungu anaweza kuwasiliana maajabu. Hata anaweza akasema na jua, na jua likasikia. Anaweza kusema na bahari, na bahari ikafanyaje? Ikasikia. Anaweza akasema na mti. Siku moja Yesu anatembea akakuta mti anajaa, ataka kula matunda. Sasa, hapa nitapata tini. Tini nazo zikawa sijui zilikuwa sio wakati wake. Akasema basi kuanzia sasa wewe usitoke tini kwako, si ndio? Alafu akafanya wakapita. Hebu wewe kawaambie mti leo sasa hivi hapo, mti wewe usizae mwembe, usizae wewe hapo. Naweza kesho umekutolea maua. Alafu kesho kutwa embe kubwa zinafanya hivi. Lakini yeye aliyozungumza wakati wanarudi siku ile, basi hey, Bwana ule mtini si wewe ulisema. Sasa unaona wakuta mfanyaje? Kauka. Siku moja yuko kwenye safari na wanafunzi wamepanda chombo cha kusafiria majini, upepo wa mwisho ukaja mkubwa, maisha ya wale kwenye safari yao yakawa hatarini. Na yeye alilala kidogo, wakamwamsha, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunaangamia. Alipoamka akaangalia sasa, upepo. Akasema neno, upepo ukanyamaza kimya, bahari ikawa shwari, wakasafiri. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Huyu Mungu ni wa ajabu.
Msikie. Yaani tu hata ukiangalia uumbaji katika Mwanzo sura ya kwanza, hata ukianza ule mstari wa ngapi? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3, mwingine anasoma wa 6. Hiyo tu kwa sababu muda hautoshi, tujikumbushe tu hiyo mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 3, sura ya kwanza mstari wa 6.
Mwanzo 1 mstari wa 3, Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru.
Mstari wa 6, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji na maji.
Sawa. Sawa.
Mstari wa 9.
Basi. Hii jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaangalia kule lakini fulani kule ubaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akasema iwe nuru. Biblia inasema ikawa nini? Nuru. Mungu akasema iwe anga, ikawa anga, na mengine mengi. Mungu ana uwezo wa kusema na kitu chochote. Hata sasa hivi akisema miti hii idondoka, ili mradi alisema Mungu, miti yafanyaje? Nani anaamini hivi? Akisema miti hii dondoka, mitatu, huwa kwanza labda nataka dondoke chini. Yaani najiuliza huyu mchungaji alikuwaje mkono kazuia hela zote zile zilikuwa zinazuia hela zote. Yaani ilisumbua mpaka siku moja ilipopita semina kubwa ikashusha neno pale. Na leo hata kama mchungaji ni mkubwa namna gani, leo nataka nikae naye. Jioni jioni, mchungaji na shida na wewe. Kaa sawa tu bwana, baadaye mwanangu anayesema mimi naona kama imekaa hivi yani. Nizuiwa hela. Aenda mchungaji bwana. Hivi bwana, nimeambiwa neno na mtu kwamba umezuia hela. Mama mmoja mnene alileta tu habari. Sasa na kule nyumbani alifika. Yule baba tu akanyosha. Akasema wewe mimi mwanangu ni hii, ni hii, ni hii, mwanangu ni hii. Ule mzigo ukaporomoka chini. Akasema kumbe nazungumza kwamba ni kuchukua habari na unapeleka sehemu nyingine. Unaweza ukakuta mtu mmoja anapeleka habari, mtu angefurahi na shangaa zimia, maana unavyozipeleka ndivyo sivyo. Na mtu hapo anakwambia chuja habari bwana. Unapotaka kupeleka sehemu nyingine, angalia hii alikuwa anasema huyu hivi, nikitoka hapa nikipeleka hivi kama ilivyo kwa huyu, panajenga, panabomoa, panamfariji, panamletea chuki, panamletea shida. Kama achana kupeleka. Kwani ni mjumbe umetumwa peleke? Kwenye Biblia kaulizwa, wewe leo sio mpeleka habari, anapeleka huyu. Kwenye Biblia kuna bwana mmoja sema, ngoja nikaseme mtoto wa Daudi amekufa. Ambia, usiende wewe, aende huyu. Akawahi hodi, mfalme, mwanao amekufa. Kule unasemaje? Mwanangu ndiye mimi amekufa. Alifikiri akapiga huyu afe. Yaani mleta habari akatandikwa pale kwanza afe, mfalme anaye ameghadhabika. Huko umemfanyaje mwanangu? Kwa hiyo habari hizi tunapo tulikuwasiliana lazima tujue vizuri. Haleluya. Sasa makelele, anasema makelele yaondoke kwenu. Hebu sema mwenzako, usikae na makelele nyumbani. Usikae na makelele ofisini na jirani yako. Shinda kelele.